Audhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ewe ndugu mpendwa mtazamaji, ndugu Muislamu mtukufu, karibu tena katika msururu wetu wa vipindi Tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tunaendelea na mazungumzo haya, mafunzo ambayo Mtume Muhammad anatufunza kwamba tunafaa sisi katika mwezi mtukufu huu tuweze kujizatiti, tuweze kuvuna yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia. Anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba katika mwezi mtukufu huu hakikisheni kwamba rehma ya Mwenyezi Mungu na maghfira ya Mwenyezi Mungu na tauba ya Mwenyezi Mungu mmeipata katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, kwa sababu lau utawapita mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, basi nyinyi mtakuwa ni wenye kupata hasara. Ndio maana katika moja ya dua za mwezi mtukufu wa Ramadhani tunasema a'udhu bijalali wajhikal karim an yanqadhiya anni shahru Ramadhan au yatlu'a alfajru min lailati hadhihi walaka qibali tabi'atun au dhanbun tu'adhibuni alayhi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba ninajilinda kwa uso wako mtakatifu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani usinipite huu, wala usiku usiishe, kusiche, yani kusifike asubuhi wakati bado mimi nina dhambi katika shingo yangu au nina deni katika mgongo wangu ambayo kwayo Mwenyezi Mungu ataniadhibu. Hivyo tunataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha, kabla ya asubuhi kufika, yani wakati ule wa usiku, kabla sisi hatujafikiwa na wakati wa daku na wakati wa kuanza kufunga siku ya pili, tuhakikishe kwamba hakuna chochote katika dhambi zetu zimebakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii tunafanyaje? Ni kwa kuinua mikono na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ashar, katika ule usiku au karibu na salatu subhi, nyakati zile salatu leili, tuinue mikono yetu tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala maghfira yake, badala ya Muislamu kuupoteza wakati wake na kuutumia katika mambo ambayo hayana faida, na akae chini awe akiomba istighfar, kwa sababu ndani ya mwezi huu ndipo tunapata istighfar ambayo inapatikana kwa bei rahisi sana, ni bure aslan kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aslan Mwenyezi Mungu ameweka mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni rehma kwa waja wake, rehma zake zinazidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi tuna bahati ya kiasi gani tumepata fursa ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Kwa nini wakati wetu tupoteze katika vitu ambavyo havifai? Kwa nini tuende katika fuo za bahari tuende tukapoteze wakati, tusubiri wakati wa daku tukipiga gumzo? Kwa nini tusikae na familia zetu tukasoma angalau swala za Mtume, salawat, tukawa tunasoma istighfar, tukawa tunasoma salawat, tunasoma tahlil la ilaha illallah, tunasoma takbir Allahu akbar, tunafanya istighfar katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukisubiria ule, tunafanya istighfar katika ashar tukisubiria wakati wa kuanza tena kufunga. Tuhakikishe kwamba maadamu tunaendelea kuishi na maadamu haijafika asubuhi, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutufutia na kutusamehe makosa yetu yote. An yanqadhi anni shahru Ramadhan, mwezi huu mtukufu usinipite Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au yatlu alfajru min lailati hadhihi, ama isinifikie fajri, alfajiri isifike wakati mimi nina dhambi, tabi'atun au dhanbun tuadhibuni alayhi, bado mimi nina deni kwako, nina dhambi ambalo kwalo deni hili utanifata na utanitafuta, au kwalo dhambi hili Mwenyezi Mungu utakuwa ni mwenye kuniadhibu. Na tuutumie wakati wetu vizuri, kwa sababu ni wakati ambao Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kujibu dua. Anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna anfusakum marhuna bi'amalikum, kwamba nyinyi mhakikisheni kwamba rahani ya nafsi zenu ni matendo yenu. Hivyo fanyeni nini? Kithirisheni kuomba istighfar, inueni mikono yenu kumwomba Mwenyezi Mungu maghfira, na mhakikishe mjue kwamba migongo yenu imepinda kwa uzito wa madhambi mlionayo nyinyi. Hivyo fanyeni nini? Hakikisheni mmerefusha sijda zenu na kuomba istighfar. Ombeni istighfar kwa kuzizidisha na kuzirefusha sijda zenu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa usiku wa kila siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi tunatakana kumuomba Mwenyezi Mungu maghfira. Ndio mwezi wa maghfira huu, hatupati mwezi mwingine. Ndio mwezi wa rahma, ndio mwezi wa kusamehewa dhambi, hatupati mwezi mwingine. Ndio mwezi wa kufanya reboot ya system yetu. Tumetangulia kusema kwamba mwaka mzima tumeghafilika, Allah Subhanahu wa Ta'ala hikma yake inafanya iktidha, inalazimisha kwamba kwa sababu mwanadamu huyu ni lazima abakie katika njia iliyonyoka, na mwaka wote huu amekuwa ni mwenye kughafilika, anasahau sahau, analetewa system itakokuja kumshtua, na system hii ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni zawadi hii ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea sisi kama watu wa umma wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo tunashukuru vipi kwa neema hii? Ni kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba yale aliyotupangia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani awe ni mwenye kutupa na kutusaidia kuyapata, tusiweze kuyakosa, kwa sababu tukiyakosa hakuna aliye na hasara kama ambaye mwezi huu utapita, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba kisirani wa visirani ni yule ambaye mwezi huu utapita na awe yeye hajasamehewa madhambi yake. Ndugu Muislamu, ikiwa unafaa kupunguza mizigo yako, Mtume anasema kwamba madhambi yamekulemea, hivyo wewe jaribu kupunguza mzigo wa madhambi yako. Kwa nini sisi tuende tukifanya mambo mengine ya madhambi kuongeza tena ule mzigo? Kwa nini katika fursa kubwa na adhimu hii ambayo tumepewa sisi, badala ya kuitumia tuende tukifanya maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumkosee Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuongeze katika mizigo ya madhambi tulionayo? Inaripotiwa kwamba katika kisa kimoja yupo bibi alionekana tema kuni akiwa na tita lake la kuni zito, akijaribu kulibeba lakini akawa hawezi kulibeba. Kisha hufungua zile kuni, pana tita jingine kando, anachukua tena kuni mbili tatu katika tita lile, anakuja anaongeza katika lile tita ambalo lilikuwa ni zito, hawezi kulibeba. Kisha hufunga kamba zake, akajaribu tena kujitwika, lakini linakuwa ni zito zaidi ya mara ya kwanza. Kisha hufungua kamba zake, akachukua tena kuni mbili tatu tano, akaongeza katika tita lake lile zito, akafunga tena, akajaribu kuinua. Watu wakamshangaa, wakamuuliza Mtume, kwa nini anafanya mambo ambayo si ya kiakili? Mtume akasema, msimshangae huyu, hili ni funzo Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha nyinyi kwamba katika umma wangu wapo watu ambao pamoja na kwamba wana mizigo mizito ya madhambi hawawezi kuyabeba, yanawashinda, lakini bado wanaendelea kuongeza katika mzigo ule wa madhambi. Sisi na tupate ibra katika visa hivi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni chance, ni nafasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama ametuita, amesema, enyi mlio na mizigo ya madhambi, njooni kwangu nije niondolee mizigo yenu. Ombeni tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inueni mikono, mtakaponiomba nitawapa. Takeni maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo zuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama kutoka katika mwezi huu tukiwa sisi ni safi wa madhambi, tumemalizana na madhambi yetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukubali katika pepo yake Firdaus, tukiwa sisi ni watu safi sana na hatuna dhambi yoyote. Ndugu mpendwa mtazamaji, ewe ndugu Muislamu, fursa hii ambayo tumepewa ni fursa adhimu, ni fursa ambayo si kila mmoja ataitambua, lakini wewe una bahati kwamba ni Muislamu, na ninamuomba Mwenyezi Mungu akupe taufiki ya kuweza kutambua kwamba una fursa adhimu ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Tusijihusishe sana katika kuyajaza matumbo yetu kwa vinywaji na vyakula, bali tujihusishe sana katika kuyatesa matumbo yetu na kunenepesha nyoyo zetu na roho zetu, kwa sababu hadaf na malengo ya mwezi wa Ramadhani si miili yetu. Miili inayenyong'onyee, miili inaidhoofike, lakini nyoyo zipate kupanuka na kunawiri. Na hili ndilo lengo la Ramadhani, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kitakachorudi kwake si mwili huu, bali ni nafsi ambayo ni qalbin salim. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, tujaribu sana tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu atufufue na atupeleke kwake tukiwa sisi tuna qulub as-salima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.